Wanyamapori nchini KWS limezindua maabara mpya ya uchunguzi wa magonjwa ya wanyamapori katika eneo la kaskazini ya Kenya. Maabara hiyo inalenga kuimarisha afya ya wanyamapori, mifugo na jamii kupitia mfumo wa afya moja. Mwandishi wetu wa haiba Mwaluse Meshak anaarifu.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huu katika hifadhi ya Lewa, mkurugenzi mkuu wa KWS Profesa Erastus Kanga amesema maabara hii itaimarisha huduma za tiba za mifugo zinazochochewa na uhifadhi wa wanyamapori katika eneo lenye utajiri mkubwa wa wanyama tofauti.
This area being dominated by pastoral communities will benefit through improved disease detections, faster response and better informed veterinary interventions that protect their hands and the backbone of their economy.
Profesa Kanga anaeleza kuwa maabara hii imeanzishwa kama jukwaa la kikanda la mfumo wa afya moja, One Health, unaounganisha afya za wanyamapori, mifugo na jamii.
The essence of One Health approach, which is truly demonstrated by this laboratory, we are now directly linking wildlife health to livestock health and ultimately to the community well-being.
Hapo awali, sampuli za kibiolojia zililazimika kusafirishwa umbali mrefu kwa uchunguzi, hali inayodaiwa kuchelewesha matokeo na matibabu.
We have a lab nearby the community, which means it's a stitch in time and it's going to help people diagnose very fast, and whatever cannot be established here, at least we can be able to take it further with work being done.
We have many laboratories, but we don't have very wildlife specific labs. So this is actually among the first two, the two. So it's coming at the right time.
Kupitia ushirikiano wa KWS, WLTI, Lewa Wildlife Conservancy, Northern Rangelands Trust na wadau wengine, maabara hii inatarajiwa kuimarisha utayari wa kukabiliana na magonjwa, kusaidia wafugaji na kuendeleza juhudi za uhifadhi nchini. Mwaluse Meshak, TV47.